Zinazidi kuonesha kwamba klabu ni tovu sana ya nidhamu,
Unapozungumzia hazijengi kwa nani? Yaani hazijengi kwa nani? Sisi kama Yanga tuliamua kufanya kitu tulichokifanya. Kwanza muelewe kwamba sisi Yanga tufanya kile kitu kwa bahati mbaya. Kile kitu kiliratibiwa moja kwa moja, viongozi walijua, wanachama walijua kwamba tunakwenda kufanya kitu ambacho tusipoteze ule mchezo.
lakini mpira uchezi vile.
Kwenda kuhakikisha, nasema hivi, mpira si kwenye pichi, tumefungwa kwenye pichi, tumefungwa kwenye pichi.
Sale.
Sasa na maana kuna kitu tulikiona tukiingia tunakwenda kufungwa. Mpira wa Kiafrika unajulikana, mpira wa Kiafrika unajulikana. Ukienda vibaya utakuwa na timu bora, lakini mwisho wa siku utapoteza mchezo. Tulijua ile mechi kwetu inakuja kutoa ngumu katika namna ambazo wao walijiandaa. Ili tutegue kile kilichotokea, tukasema tusiingie vyumba vyao, tuchukue nyumba ambayo inafaa sisi kupata alama moja au alama tatu. Mwisho wa siku Yanga haijafungwa na inaongoza alama 5. Tukalifuata kanuni ya kuingia kwenye vyumba, tukalifungwa. Sasa hivi Yanga wanasemaje? Ilikuwa iko chini ya chini, inaongoza kwa alama 2, lakini tumbaki na 5, milioni 30 Yanga Afrika tunalipa bila shida yoyote.
Mko tayari kuichangia,
Hatujaanza jana sisi Yanga Afrika kwenye faida ambayo tunaona moja kwa moja ilikuwa zina faida na klabu. Tunachangia, tuna shida. Kwa hiyo tutaiunga mkono, tutachanga, haina tatizo lolote.
lakini nyinyi ndio mlishindwa kumchangia Mudathir Yahya Abasi.
Unajua nyinyi ni kwa bene kitu kimoja, mnapenda kuchanganya vitu ambavyo kila kitu kina wakati. Yanga Afrika ina wachezaji 30. Mbona muulizi, mbona kapo linapita kwa wachezaji mmoja mmoja? Kila kitu kina wakati. Unaelewa? Utafika wakati wa Mudathir atafanyiwa kubwa wewe unachotaka nyie. Sio kila mchezaji wa Yanga ana mchango ndani ya Yanga. Ila nyinyi msitulazimishe mnavyotaka nyinyi. Nyinyi wachambuzi uchwala. Yaani mlazimisha kwa sababu Diarra kachangiwa basi Mudathir tumchangie. Mudathir ana muda wake, ana jambo lake na atafanyiwa kikubwa ambacho nyinyi mtasema kwamba kweli Yanga Afrika wamemfanyia jambo kubwa Mudathir haya. Mwisho wa siku mchezaji wetu wa Yanga Afrika anafanya kazi Yanga Afrika, haina tatizo. Mwenyewe anajua kwamba kuna muda wakati ambao Yanga Afrika watakuja mbele, watampa heshima yake kama walivyo wachezaji wengine. Ndio ninavyokuambia hivyo.
Muda utafika, lakini sio huu.
Muda utafika. Nasema hivi, hatupendi kufanya mambo kwa presha nyinyi mnayotaka nyie. Kila kitu tunafanya kwa kile tunavyochagua. Alichangiwa hela Didi Aucho, alichangiwa hela na Prince Dube. Je, mbona wengine hamuulizi? Tunafanya kitu kile ambacho sisi tunakiona kwetu wakati huu ndio sahihi. Tutafanya kitu sahihi kwa muda sahihi. Kwa hiyo mkilazimisha kwa sababu alichangiwa Diarra basi na Mudathir achangiwe, wakati wake utafika atachangiwa.
Tuondoke kwenye matukio tata ya uwanja, ya nje ya uwanja, turudi kwenye pichi. Dar es Salaam Africans wameonyesha kiwango safi kabisa pale dhidi ya Coastal Union na wakaibuka washindi. Then mnyama Simba naye akatakata, lakini hoja ipo kubwa sana kwa Azam FC, wanazidi kuonekana wakidrop na kupoteza pointi, wakifa kamba 4 dhidi ya Tabora United, TRA United.
Ukizungumzia Yanga Afrika kwetu sisi ni watu ambao tunashinda tukiwa tuna furaha. Tunashinda tukiwa tuna furaha kwa sababu sisi Yanga tukishinda tunakaa kileleni. Hao wataja Simba Sports kila wakishinda wanakaa nafasi ya pili. Maana yake itafika wakati hao hata ushindi wenyewe utaona una faida. Kwa sababu ushindi wenye faida ule ambao unakupa kitu ambacho wewe unafurahia nacho. Yanga ikishinda inajikita kileleni, Simba ikishinda inajikita kileleni. Mfano umeona mchezo wa jana ambao mchezo wa KMC Complex Prison ambayo inaonekana moja kwa moja ishapoteza dira. Lakini ile Prison ile ilivyocheza jana ingecheza na Yanga Afrika leo ungalisikia waandishi wenu ambao mnapenda kuwatumia Yanga wananunua mechi. Je, Prison katika timu ambayo imenyang'anya ilikuwa na ushindani ile? Ni timu ambayo unaona moja kwa moja toka imeanza mpira haionyeshi hii timu inazuia, haionyeshi hii timu inashambulia muda gani. Ni timu ambayo ni moja kwa moja inaonyesha moja kwa moja timu kwenda kushuka daraja kwa sababu ni timu ishabadilisha taswira mzima, haijulikani inacheza mfumo gani. Tena ukiangalia ile Prison ilivyocheza, ukiendelea kuangalia KMC, unaona kabisa wale KMC wana uafadhali, wanapiga pasi mpaka 5 mpaka 6 mpaka 7. Lakini Prison ni timu ambayo ipo uwanjani, naomba tu mpira uishe.
Sio wamekutana na quality.
Simba na quality, si ndio? Ila Yanga quality haina, si ndio? Sababu Yanga si ndio inanunua kuta timu inaanza na kibonda 6 7 si ndio inanunua. Ina maana hapo ndio shida yenu nyinyi wachambuzi na waandishi. Sisi Yanga Afrika tuna class kubwa sana kwenye ligi ya Tanzania. Umwataji Azamu. Azamu ni timu ambayo ishajipambanua kwamba nafasi yao wao ya tatu. Yaani Azamu hata ilete mwalimu gani nafasi yake ile kuwa ya tatu, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana moja kwa moja haijitoi 100% zile timu za kawaida.
Walijinasibu wanaotaka ubingwa, lakini wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara Msimu huu wa 25 26 wakachukua na kocha mkubwa kabisa.
Ubingwa gani? Tanzania bara msimu gani? Watachelewa, watachelewa, watachelewa sana. Kocha mkubwa timu gani ambayo aliyokwenda? Ile timu haina hamasa yoyote. Washabiki wenyewe wamekodiwa wale. Washabiki ambao wanatumia adhabu na washabiki ambao wanashangilia uwanjani, wakifika nje ya uwanja wanashangilia timu zao. Kwa hiyo timu haiwezi kufanikiwa ile. Wale wote washabiki wa Azamu ni washabiki ambao wametoka kwenye timu hizi mbili, Simba na Yanga. Ila kwa sababu kule kuna manufaa kidogo, mtu anaamua bora ajichepue akae pembeni, aangalie maisha yaende. Sisi tunajua Azamu anaenda vipi uwanjani.
Tunawaona wanakuja Benjamin Mkapa, wanarunda na kadi kibao, wanagawiwa, wanarudishiana zile kadi kwa niaba ya kuingia. Sasa wale hawezi kuwa na mapenzi ya dhati. Wale ukiambia nenda ukalale uwanjani Azamu ipate wataenda. Lakini Simba na Yanga ina watu ambao ukimwambia leo kakeshe uwanjani, Yanga ishinde, wanaenda kukesha. Mfano mfupi, tumeona nyumba nyeupe. Wewe unajua ile nyumba ametoa nani? Unajua nyumba akatoa nani? Na ndio maana makolo wamekimbia kwa kumbe hii sehemu sio salama. Sehemu ambayo tunajivunia sisi nyumbani kwetu, Yanga amepata nyumba ya kifahari ya kwenda kukaa. Wewe unaonaje? Azamu anaweza kupata nyumba kabla kaenda kujificha?
Unasema?
Azamu hawezi kupata mtu wa kumwambia kwamba hii sehemu uliyokuja ni hatari. Fanya moja mbili tatu hii sehemu ili usifungwe. Azamu kila akaenda sehemu anaingia kwenye mfumo.
Ndio maana spidi za chooni sasa hivi hazipungui.
Mimi nadhani hayo maradhi ambayo daktari wao atazungumza, lakini kama ikionekana aliingia kichwa kichwa Arusha, huenda watu wamwachezea. Inawezekana vile vile ukienda kichwa kichwa na kuchezea na kupa chuma nne, unaanza kulaumiana. Mwisho wa siku timu inazidi kushuka kiwango. Mchezo sare 10, chafungwa mchezo mmoja. Ni timu ambayo katika msimu ambao nimeona Azamu ilicheza mchezo wa ovyo kabisa ni msimu huu, kwa sababu Azamu sare 10 Chini ya kocha mkubwa.
Chini ya kocha mkubwa kabisa.
Wewe utaita kocha gani ambaye Azamu atasaidia ili Azamu iwe bora?
Unafikiri kocha yule ingekuwa Simba au Yanga tayari sasa hivi ingekuwa endelea kuwepo klabuni au tayari thank you ingeshatoka muda mrefu?
Kwa zile sare 10, kwa zile sare 10, hawa watu wa Kariakoo unavyojua hawa. Hey, katoka mtu hapa anaongoza ligi au ameshajisaulisha? Sasa je, sare 10 na kafungwa mchezo mmoja alama 23 hizi kapoteza. Wewe unabakije kwenye timu kubwa? Hapo angalii jina, hata angalia unapa nini? Mtu anatoa matokeo lakini anakuambia tupi mpira safi. Wewe unaonaje hapo? Kaondoka. Afuja kwaje ndege mpaka sasa angalikuwa mpira kule pale. Ila angalifanya vizuri, sio kama alivyokuwa pale. Kuna vitu ambavyo kwa Simba na Yanga unapata kwamba timu ina mashabiki wanakupa hamasa, viongozi wanakupa support ya hali ya juu. Asije kuwa na sare 10. Mimi na imani timu ambayo kwenda kaenda kujivua nguo tu nyumbani.
Vita iko kwenye nafasi ya 4 sasa. Kuna Singida Big Star, Black Star, kuna tunazungumzia TRA anaitaka nafasi hiyo pamoja na JKT Tanzania. Wote wanaitaka nafasi hiyo ya 4. Singida anaonekana kama amerudi hivi, gari limewaka na limewaka kwa moto na kasi ya ajabu kama ya kimbunga hivi Hidaya.
Ukitaka mpira wetu usonge mbele kwenye mashindano ya kimataifa, huwezi kumzungumza Tanzania aende klabu mashindano ya kimataifa. Huwezi kumtaja Tanzania. Hana huo uwezo. Hana hiyo timu ya kwenda kushindana mashindano ya kimataifa. Hapo kidogo kinaambia Singida ni timu ambayo imeshajipambanua na wachezaji quality ambazo zinakwenda kwenye mashindano ya CAF zikaenda kutupa kitu kama nchi. TRA nao na wachezaji ambao kwenye kombe la shirikisho kama mwalimu akimpa nafasi akiongeza wachezaji na imani ya kwenda kumbana. Tena Tanzania timu ambayo wachezaji wa ndani peke yake haingizi wachezaji wa nje. Kwa hiyo timu ambayo inachukua wachezaji wa ndani sasa hivi hatuwavunjie heshima, lakini quality kidogo inakuwa iko chini. Kwa hiyo Tanzania atakwenda kunafika sehemu ataachia bomba, watabaki watu wawili TRA na Singida United. Hao ni timu ambazo wanakwenda kupambania alama ile, hata at least wakienda wale watu wanakwenda kutupa kitu kwa mashindano ya kimataifa. Lakini Tanzania bado sana. Itakuja anzi za Mtibwa tena kwenda mashindano ya kimataifa, mwisho wa siku hawezi kwenda.
Mtibwa wenyewe wamepanda msimu huu, lakini wanaonekana hali jojo kabisa.
Mtibwa cha kushukuru Mwenyezi Mungu walianza vizuri. Waliokota alama kidogo.
Wakaenda
Wakaenda sasa hivi inavyoonekana ule moto umekata. Na hii ndio inakuja. Unajua ligi ya Tanzania sasa hivi asikwambie mtu. Ukitemegea wachezaji wote wa ndani, yaani utapata madhara. Lazima uchanganye kidogo.
Lakini Tanzania Prison amechanganya wachezaji, lakini haionekani timu ikisalia ligi kuu.
Ndio shida kwamba umekwenda kuchanganya mchezaji umemtoa kwenye timu gani au ni mchezaji wa aina gani? Sio kila mchezaji anatoka Kenya toka Uganda anakupa kitu, unaelewa? Wachezaji wengine ambao wanatakiwa hata aje Tanzania hawapati namba. Kwa hiyo anatakiwa wachukue wachezaji ambao hakuna washangaa hata shirikisho la mpira walisema kwamba wachezaji wote ambao anatoka nje ya Tanzania basi awe amecheza timu ya taifa ya nchini kwake. Sasa sijajua hivi vigezo wameviweka kwa sababu ya Simba na Yanga na Azamu au na Singida au hata hizi timu ndogo. Kwa sababu nimeona jana pale beki mmoja kwa kufunga mwenyewe goli la 5, nikaambiwa yule Mkenya. Sasa beki Mkenya hata kuonyesha kidogo kwamba mimi mchezaji wa kimataifa, yaani hata ile kuonyesha kidogo kwamba mimi niko tofauti na hawa ambao wachezaji wenu wa Kitanzania. Kwa hiyo nakuta moja kwa moja kwamba Prison, Mbeya City wapo katika mazingira magumu, hakikisha msimu huu huenda wakashuka daraja.
Unaiona Yanga ikitoa kombe la ligi kuu?
Kombe gani? Sio kama kifo na binadamu huyo.
Alama 5 sio nyingi.
Hakuna kitu kama hiko. Kwa aina ya ligi yetu tuliokuwa nayo, Yanga hawezi kupoteza alama 5. Kutokana na aina ya ligi yetu tuliokuwa nayo Tanzania, hatuwezi kupoteza alama 5 Yanga Simba aje kwa bingwa. Ndio maana nakwambia mwisho wa siku atakuja kupiga chati ya Simba.
Yaani umelala kitandani cha unapiga chapa za msimu wa mwisho, unajipanga na msimu mwingine. Lakini unaambia mimi Yanga ile jinsi ilivyo ilipojipanga viongozi tulivyokaa na chama, yaani ile Yanga ipoteza alama 5. Mimi sioni. Tunapoteza wapi hizo kwanza alama 5? Nani anakuja kutufunga?
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Yaani Dodoma Jiji na atufunge Yanga Afrika. Timu ndogo zote naambulia alama moja, sio kuifunga timu kubwa. Timu zote ndogo. Na hapo ninapofelia Azamu hapo. Anakaza na timu kubwa anapata matokeo, timu ndogo anakosa kupata matokeo. Timu ndogo hazipaswi kukufunga zikiwa mikoani. Timu ndogo zikipambana kila zinapoweza, natakiwa zipate alama moja. Na ndio alivyoweza TRA kwa Yanga apata alama moja, TRA kwa Simba akapata alama moja. Yeye kaenda kuachia tatu. Uone kama ana shida. Kwa hiyo mimi nina imani watacheza vizuri Dodoma Jiji katika huo mchezo tunaocheza Jumatano, lakini nina imani Yanga sio inapata ushindi. Sasa kwa uwanja wenyewe ule ambao mpira unachezeka au na shida yote.
Mnaweza kujikuta mmeingia kwenye mfumo.
Sijaona timu ndogo ambayo sasa hivi inaweza kuingiza Yanga kwenye mfumo. Sijaiona mimi binafsi yangu. Timu gani ambayo timu ndogo inaweza kuingiza Yanga kwenye mfumo? Hizi timu za hizi siongee lugha ambazo hazipo kwenye mpira bana. Ngoja tuache, lakini mimi na imani yangu mbele tunatetea. Bila na ndio maana tulipambana kisha Simba wasitufunge. Sasa tulijua moja kwa moja tukipoteza alama hizi hapa tatu, wewe ndio wakati tukapata sare kwenye mchezo mmoja na kijana mmoja. Lakini tulivyochukua alama moja kutoka kwenye tano, mpango pale umekamilika, Yanga bingwa.
Eh?
Yanga bingwa bila.